Kwa muda mrefu, lakini linaonekana kama linasahaulika sahaulika. Swala hili lilitokana na uongozi dhalimu wa Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa dikteta Magufuli ambaye sasa hivi ni marehemu, walioamrisha kwamba
Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti ya mkoa, baraza la wazee, mimi nataka nijue kwamba nilikuwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu, nilikuwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, alifanya mengi mema Tanzania, alikufa bahati mbaya tu. Lakini sasa nataka nikuulize, je, ni sahihi kumwita marehemu aliyekufa na alikuwa rais, alikufa bahati mbaya tu, kumwita dikteta? Hiyo je, ni sahihi au ni kauli nzuri mbele ya wananchi?
Asante kwa swali lako, naomba nafikiri yanatosha. Naomba
Ameuliza mwananchi kwamba Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifariki, ni sahihi kumuita dikteta? Aliyekuwa makamu wake wa rais ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maneno yake mwenyewe, sitanukuu ili nisije nikakosea, amesema wakati uliopita kuna mambo mengi yaliyotugawanya kama taifa, na kwa kweli kama taifa tulikuwa tumepalangana, na kwa sababu tulikuwa tumepalangana, yeye ameona ni vyema sasa hivi alilete taifa pamoja. Katika kupalangana huko, wapo waliofariki, wapo waliofungwa magereza, wapo waliojeruhiwa, wapo vilema mpaka hivi tunavyozungumza, wapo watu ambao hawana miguu, wapo watu waliondolewa masikio yao kwa sababu ya uongozi wa marehemu huyo. Sasa kwa matendo hayo na ushahidi wa mwisho kwamba katika kipindi chake cha utawala ndicho kipindi ambacho demokrasia ilikufa kabisa. Hatukuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, hatukuwa na uchaguzi wa serikali kuu 2020. Sasa kwamba ni sahihi kumuita dikteta ama sio sahihi, basi tujiulize swali moja. Hayo yaliyotendeka, watu kuuawa, watu kufungwa, watu kuwa vilema, kuua demokrasia, ni sawasawa ama sio sawasawa? Jibu litaendana kama je, ni sahihi kumuita dikteta ama sio sahihi kumuita dikteta. Asanteni sana.